Kuhakikisha kwamba muda uliotoa wa mwezi mmoja shule imekamilika ili iweze kukamilika.
Naye mkuu wa chuo cha walimu wa elimu maalum Patandi, James Mbaji, amesema ujenzi utaanza mara moja kwa kuwa fedha imepatikana.
Kwamba kwa kuwa fedha imeshaingia, kuanzia kesho tunaanza kazi, na mpaka hiyo tarehe 7 mwezi wa pili wanafunzi watakuja kusoma hapa.
Sechela Kongola, TBC1, Arusha.
Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA imetoa msaada wa mabati 1040 kwa halmashauri ya wilaya ya Bunda mkoani Mara ambayo yatatumika katika ujenzi wa vyumba 807 vya madarasa kwa shule za msingi na vyumba 35 kwa shule za sekondari mkoani humo. Taarifa kamili na Pasco Michael kutoka Simiyu.
Mkuu wa wilaya Bunda Lydia Bupilipili amepokea mabati 1040, lengo likiwa ni kupunguza uhaba wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya shule za msingi na sekondari kupitia wadau na nguvu za wananchi. Bupilipili amesema msaada huo utasaidia kuunga mkono juhudi za wananchi za kuchangia nguvu kazi katika ujenzi wa vyumba vya madarasa na kuahidi kutoa ushirikiano wa ulinzi rasilimali za taifa.
Umetuletea vifaa hivi mabati kwa ajili ya kuwezeka mashule yetu. Kwa hiyo ni kazi ya mkurugenzi na watendaji wako, wataalamu katika sekta ya elimu na wadau wengine wananchi, tushirikiane na TAWA mguu kwa mguu na kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu na kutunza rasilimali za wanyamapori katika wilaya ya Bunda popote pale ilipo. Tuvumilieni, tuwaelimishe wananchi vizuri na kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yakiwemo ya uhifadhi wa rasilimali za taifa.
Akikabidhi mabati hayo, kamishna mhifadhi wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania Dr. James Wakibara amesema wataendelea kushirikiana na halmashauri na jamii kuchangia shughuli za maendeleo.
Kwenye miaka ya kati ya 2014 hadi 2019 TAWA imetoa jumla ya shilingi bilioni 9.3 kama asilimia 25 ya mapato yanayotokana na game fees ambao vinatokana na vitalu vyo katika district mbalimbali katika hizi wilaya mbalimbali. Hapa tunaongelea halmashauri 51 katika mikoa 18 nchini. Utaratibu ni shirika ambalo ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi.
Nao mbunge wa jimbo la Bunda Boniface Getere na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Bunda wameishukuru TAWA kwa ujenzi wa kituo cha afya Hunyari na kuahidi mabati hayo kufanya kazi iliyokusudiwa.
Katika Wizara ya Maliasili na Utalii, cha kwanza mimi nilichoanza nacho walichonisaidia, cha kwanza ilikuwa milioni 75 katika zahanati ya Hunyari ambayo ilikuwa inajengwa, milioni 75 imetoka pale na umesimamia watu wa TAWA.
Fedha zinazotolewa na serikali na mashirika mengine ya serikali zikija kwenye halmashauri zetu zinafanya kazi iliyokusudiwa.
Mabati haya 1040 ambayo yametolewa na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, pana shaka yatapunguza tatizo la uhaba wa vyumba vya madarasa katika baadhi ya shule za msingi wilayani Bunda. Kutoka Bunda mkoani Mara, Pasco Michael wa TBC.
Na asante Pasco kutoka huko Mara. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Suleiman Jafo amewataka maafisa watano wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro kuwasilisha maelezo yao kwa katibu utawala wa wizara hiyo leo kutokana na uzembe wa kuchelewesha ujenzi wa kituo cha afya cha Mikumi. Maafisa hao ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa, mhandisi, afisa mipango miji, mhazini pamoja na mganga wa wilaya. Taarifa kamili huyu hapa Praxeda Mtani kutoka Morogoro.
Kituo cha afya cha Mikumi kilichopo wilayani Kilosa ni miongoni mwa vituo 26 ambavyo Rais Dr. John Magufuli alitoa shilingi milioni 400 kwa kila kituo na kuagiza vikamilike kwa haraka ili kuwasaidia wananchi. Waziri Selemani Jafo ametembelea eneo hilo kwa mara ya pili na kuona hali halisi ya ujenzi wa kituo hicho.
Baada ya fedha kuhamishiwa kwenye akaunti ya zahanati tarehe 8 mwezi wa 10 2018, ndipo mradi ukaanza kutekelezwa mnamo tarehe 21 Oktoba 2018.
Zilipofika pale kwenye akaunti ya mkurugenzi kabla ya mwezi wa 7 pakawa mfumo haukuwa unafanya kazi vizuri. Na mwezi wa 8, Mwezi wa 9.
Mfumo fanya vizuri kuanzia lini? Mwezi wa 9.
Sasa mwezi wa 9 tukazilipa, zikakosewa zikaingia kwenye unapplied. Kwa hiyo Zikarudi tena
Wewe mmekosea nyinyi, amekosea nani?
tulikosea sisi.
Hii site haifanyi kazi. Mmesikia Jafo anakuja, ndio nimeona mchanga, hizo tripu za mchanga zote zimekuja leo. Uongo kweli? Hapa hakuna kinachoendelea. Kituo cha afya cha kule Wampembe nimekuta wanapiga gypsum, fedha za tarehe 26 mwezi wa ngapi? Wa sita, ambao tumewapa na nyinyi pamoja. Na mimi hapa nilitaka initiative, nilikuja hapa mara ya kwanza nikuambia kwamba ujenzi uanze. Leo hapa hakuna lolote linaloendelea. Viongozi wote wa Kilosa wote wazembe wote. Hamna hata mmoja aliyobakia salama hapa.
Hali aliyoiona haikumridhisha waziri huyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nikwambie pale sijaridhika kwa asilimia zote 100. Katika watu ambao wametokea kunikera katika mwaka huu tunapoanza mwaka 2019, ninyi watu wa Mikumi, watu wa Kilosa mmenikera kupita maelezo. Nataka mkurugenzi wa halmashauri, nani unamwita DMO, sawa, engineer na DT mtunza fedha na afisa mipango kwa wapi? Na afisa mipango wote msubmit barua ofisini kwangu. Kwa nini tusiwachukulie hatua kwa uzembe mliouonyesha?
Pia katika ziara hiyo, waziri huyo wa TAMISEMI ametembelea mto wa Ruhembe pamoja na kituo cha afya cha Kidodi. Praxeda Mtani, TBC, Kilosa.
Waziri asiyekuwa na wizara maalum Juma Ali Khatibu amewataka wakulima wa visiwa vya Zanzibar kulima kilimo cha mboga mboga, matunda na viungo ili kupunguza utegemezi wa bidhaa hizo kutoka nje ya Zanzibar. Ameeleza hayo wakati akiweka jiwe la msingi la jengo la kutoa mafunzo ya kilimo biashara mjini Unguja. Taarifa ya Juma Sef inasomwa hapa na Rukia Mputila.
Katika shamra shamra ya maadhimisho ya miaka 55 ya mapinduzi ya Zanzibar, wananchi wanashuhudia uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ukiwemo uzinduzi wa jengo la kutolea mafunzo ya mboga mboga kwa wakulima lililopo Jang'ombe mjini Unguja. Meneja wa Jumuiya ya Kuendeleza Kilimo cha Mboga Mboga, Matunda na Viungo vya Chakula Zanzibar, TAHA, Omar Abubakar Mohamed, amesema lengo la ujenzi wa ofisi hizo ni kutoa elimu ya kilimo biashara ili kuwawezesha wakulima kushindana katika soko la ndani na nje ya Zanzibar.
Kitaweza kuwafunza vijana kuhusiana na ujasiriamali, uwekezaji wa thamani ya mazao, shughuli zote zilizomo katika mnyororo wa thamani wa mazao ya horticulture, ikiwemo kuongeza ubora wa mazao, uwekaji wa kumbukumbu na uuzaji.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Ahmad Kasim Haji, amewataka vijana kuzitumia vizuri fursa za kilimo na kujiunga na jumuiya zinazoelimisha wakulima ili waweze kujiajiri.
Mazao ya mboga mboga yameongezeka kwa zaidi ya 50% hapa Zanzibar, na imedhihirika kuwa tukiongeza juhudi kidogo tu tutaweza kuacha kuagizia mazao ya mboga mboga kutoka nje ya visiwa vyetu.
Asiyekuwa na wizara maalum Juma Ali Khatibu ambaye amesema kuwa wakulima hawawezi kupata soko la uhakika bila kuboresha uzalishaji wa mazao yenye viwango.
Hatuwezi kujihakikishia soko la ndani, soko la utalii pamoja na masoko ya nje ya nchini bila ya kunyanyua viwango vya ubora wa mazao yetu ambayo mwarobaini wake utapatikana kwa kufuata maelekezo ya wataalamu ikiwemo TAHA. Jambo hili ni muhimu, kwani jambo la aibu kuona kwamba baadhi ya vyakula vya watalii hapa nchini vinatoka nje ya nchi. Serikali itahakikisha inaweka mikakati imara katika kuongeza uzalishaji wenye tija.
Kituo hiki cha kutoa elimu ya mafunzo ya kilimo biashara kwa wajasiriamali wa kilimo kinatoa mafunzo kwa wajasiriamali wa maeneo yote nchini. Rukia Mputila, TBC, Zanzibar.
Na baadhi ya maafisa ustawi wa jamii katika kituo cha Mkono kwa Mkono kilichopo katika hospitali ya Amana Dar es Salaam wamesema wahanga wa ukatili wa kijinsia hawafikishi taarifa kwa wakati, hivyo kusababisha ushahidi kupotea. Maafisa hao wameeleza hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ziara ya Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. John Jingu alipokitembelea kituo hicho. Taarifa zaidi na Zaujia Swale.
Ziara ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. John Jingu iliyoanzia katika kituo cha Mkono kwa Mkono kinachoshughulikia ukatili wa kijinsia na kumalizia katika mahakama ya watoto ya Kisutu jijini Dar es Salaam, lengo ikiwa ni kufuatilia utendaji katika maeneo hayo. Akiwa katika kituo cha Mkono kwa Mkono kilichopo katika hospitali ya Amana, maafisa ustawi wa jamii wakaeleza changamoto wanazokumbana nazo.
Changamoto kubwa iliyoko sasa hivi ni wahanga kuchelewa kuripoti kwenye vituo hivi. Mhanga anakuja tukio tayari lishapita masaa 72, na kwa hizi huduma zifanyike ndani ya masaa 72 tunaweza tukapata ushahidi. Mwisho wa siku mahakama haitahitaji, hata ikihitaji sampuli hizo za DNA hatuwezi kuwa nazo.
Mwingine mtu anayemleta muhanga unaweza ukakuta yeye ndo aliyefanya makosa, ndo yeye aliyemtendea muhanga tatizo hilo. Mfano, kuna kesi tuliwahi kuipata hapa, baba mzazi ndo aliyemlawiti mtoto wake.
Kwa upande wake, afisa ustawi mfawidhi katika mahakama ya watoto Kisutu, Asha Mbaruku, pamoja na kumshukuru katibu mkuu kwa kuwatembelea, amesema huwafuatilia watoto waliovunja sheria kuhakikisha wanabadilika tabia.
Maafisa ustawi wa jamii tunasimamia amri ya majaribio na ujenzi wa tabia ili kuhakikisha kwamba watoto wanajirekebisha. Sisi ndo ambao tunawatembelea na watoto hao tunawakutana nao kila Ijumaa. Hiyo inatuonyesha wanavyoanza kubadilika tabia zao.
Naye hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi wa mahakama ya watoto Kisutu, Agnes Mchome, amesema chanzo cha makosa ya ukatili wa kijinsia husababishwa na malezi mabaya kwa watoto.
Jamii iamke kwa ajili ya kujua jukumu lao kwenye malezi ili tuweze kupunguza tatizo la watoto ambao labda wanaondoka majumbani mwao kuweza kujihusisha na mambo mengine ambayo sio sahihi.
Akihitimisha ziara yake, Dr. Jingu ameahidi kutanua wigo kwa utoaji huduma ya kituo cha Mkono kwa Mkono kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia.
Hizi initiatives za kuanzisha za mkono kwa mkono ni kama ni mpya kwa kiwango fulani. Kwa tutakuwa tunazipanua kwa kadiri mahitaji yatakavyokuwa. Kwa ndio ni kweli hapa unaonekana kuna hitaji la kupanua ofisi. Ni hilo ambalo jambo na ndio mojawapo madhumuni ya mimi kuja hapa kuona changamoto zilizopo ni zipi, ili namna gani tuzishughulikie.
Kwa mujibu wa kituo cha Mkono kwa Mkono, mwaka uliopita wa 2018 walipokea kesi 215 zinazohusu ukatili. Zaujia Swaleh, TBC.
Na taarifa hiyo ya Zaujia Swaleh ndio inahitimisha habari za kitaifa katika dira hii ya mchana. Tunapata mapumziko mafupi kabla ya kukuletea habari za michezo na burudani.